Baada ya tume ya ugavi wa mapato kutoa pendekezo la mfumo mpya unaotarajiwa kutumika katika ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti, Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amejitokeza na kuonekana kutokuwa na imani kuhusu usawa wa ugavi wa mapato kupitia mfumo huo mpya.
Nimeona ile proposal ambayo imetoka, the counties in the northern region ndio wanapata pesa nyingi, and yet we have equalization fund.
Kulingana na Gavana Barasa, kupitia mfumo huo mpya, kaunti zilizoko katika maeneo ya kaskazini zinatarajiwa kupokea fedha nyingi zaidi pamoja na fedha za kusawazisha, akiiomba tume inayohusika katika ugavi huo kuhakikisha kuwa hakuna kaunti itakayopendelewa zaidi kuliko kaunti nyingine.
I want to challenge CRA that whatever you are recommending to Senate, no county should lose, no county should be disadvantaged.
Gavana Barasa akidokeza kuwa magavana wote walikata kauli kuhakikisha kuwa kuna usawa katika ugavi wa mapato ya serikali za kaunti, akiwarai maseneta kupinga pendekezo lolote ambalo litapendelea kaunti zingine.
Mimi kama kiongozi, mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana wote 47, nataka kuambia the chairperson of Commission of Revenue Allocation ya kwamba sisi kama governors wote tulikata kauli with the support of the Senate, tukasema the fourth formula of revenue allocation, no county should be disadvantaged. Senators, you are the defenders of devolution. Any proposal that is disadvantaging most of the counties must be rejected in toto. We must have fairness, we must have equity.
James Mwangi, Undugu TV.